Wazazi kama ulivyoona wamekuja wengi sana, umeelewa, na wanafundishwa hapa tabia nzuri, utakaa naye vipi mume wako, utakaa vipi na ndugu zako, utakuwa na mwelekeo gani wewe. Mambo yote yafundishwa hapa. Tuwashukuru, wanafanya vizuri sana wanawake na wanaume. Maadili ndio kitu kikubwa sana. Maadili yapo hapa. Kwa vile ni jambo la dini, sisi wala hatuoni gharama zile zinazotoa. Kama mimi nimetoka Tanga na gari yangu, nimepewa hela mafuta tu. Kwa hiyo hayo hatuzami. Sisi tunasema sisi, je, ujumbe umefika kwa wazazi? Je, wanafunzi wamepata msemo sasa wa kuhafidhi sawa sawa, wa kujiandaa na mambo ya dini?
Mahafali haya ni kwa mwaka huu wa 2024 ni mahafali ya 20. Kwa hiyo chuo chetu hichi mpaka leo kina umri wa miaka 20. Na wanafunzi ambao wamehitimu leo ni wanafunzi 18. Lakini toka tumeanza ile mpaka sasa hivi tunaweza tukawa na walimu kama walimu 100 ambao sasa tumewapeleka katika miji mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania na wanafanya kazi ya kueneza elimu hii ambayo tunaeneza. Kwa elimu yetu ya dini ni ngazi ya mutawasito. Maana kuna ibtidai mwanzo, lakini mutawasita ni elimu ambayo ni elimu ya kati. Baada ya hapo ndo tunakusudia tuende katika thanawi, elimu ya juu. Masomo kwa sasa nafundisha ya dini, lakini pia na masomo mengine ya ufundi wa cherehani, lakini tunakusudia baadaye tuongeze vitengo, ufundi cherehani, ufundi umeme na nini, basi mambo yawe mengi. Haya ndo matarajio ambayo tunayo baada ya hapo. Jamii tunaiambia kwamba wadau mbalimbali ambao Mungu amewaruzuku basi kuwa na chochote, basi wajitokeze kwa ajili ya kukisaidia chuo hichi kipanuke zaidi, kwa sababu hata kwa sasa hivi wana kina hali ngumu kidogo, kina hali ya chini, tunahangaika si wenyewe kwa wadau wadogo wadogo, lakini wale ambao Mungu amewajalia basi tunatoa wito kwamba waje watusaidie, kwa sababu ni chuo ambacho kinatoa maadili Tanzania nzima.
Watasfaa amman dhalamaka, na kumsamehe mtu aliyekudhulumu haki yako. Lakini leo Waislamu kwa maslahi ya kidunia tumeng'ang'aniana ndani ya nafsi zetu, kung'ang'aniana ambako hakuridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutafika wapi? Unalojibu juu ya king'ang'anizi hicho? Vijana mnaosoma na umma wote kwa ujumla, kama ni watu wazima, tusomeni ilmu la hali, tujue ibada zetu.
Ni mpaka lini tutaendelea kujifanya na kujiweka kuwa ni watu wanyonge, watu dhalili? 10,000 tunashindwa, 10,000 tunashindwa. Ni kwa sababu hatuna malengo. Hapa tuko zaidi ya watu 200 hapa, zaidi ya watu 200 hapa, zaidi walionacho na wasio nacho.
Mengi ambayo nimejifunza ndani ya miaka 6 kwamba kwa mfano kama sasa hivi serikali inapiga vita sana swala la ushoga. Sisi huko madrasa tumefundishwa kwamba ukiwa shoga basi adhabu yako wewe ni kuuliwa. Hapa hapa duniani unatakiwa uuliwe, yani ni kuuliwa, na huko ukienda kwa Mwenyezi Mungu nako kuna adhabu kubwa. Mimi kama nimejifunza kwa hayo, na maana nitaepukana na hivyo vitendo vya ushoga na mimi kwa sababu nimeshaelimika, nikitoka huko pembeni nako naenda kuwafundisha wala wengine ambao hawajui athari za ushoga wao kwa kufuata zile tamaduni za watu wa mashariki huko.
Nahusia wanafunzi wenzangu ambao tumemaliza chuo leo hii na ambao bado wanasoma, tukazane sana kusoma elimu ya dini na tusije tukafikiri labda kuchukua cheti ndo mwisho wetu wa kusoma. Tuendelee kusoma ili tuzidi kujifunza zaidi, na kikubwa Mwenyezi Mungu atutangulie wote tuliomaliza chuo leo hii, atuongoze na atupe njia ambayo tutaelimisha watu na tutajifunza zaidi.
Kwa sababu hii elimu ya dini ni kujifundisha na kwenda kuwaelimisha watu wengine na si kusoma na kubaki.
La.